Ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake mkoani hapa, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepata fursa ya kutembelea viwanda vya kuchakata mkonge pamoja na mashamba yaliyopo wilayani Muheza na Korogwe, amesema kuwa serikali ina dhamira ya kuboresha soko la ndani.
Nimeona pale tuna nyuzi bandia za plastiki ambazo ndio zinaongeza tena kuwa na uchafu mwingi mjini, kwa sababu nyuzi zile haziozi. Tulishaagiza kwa watendaji wa sekta ya NEMC kuona namna ambavyo tunaweza tukadhibiti aina hii ya plastiki. Iko kazi ya uchambuzi, aina gani ya plastiki tuanze kuizuia. Nadhani tunapokwenda huku, hizi nyuzi ni miongoni mwa jambo kwa nyuzi ambazo tutazizuia sasa, kwa sababu tunazalisha nyuzi za aina zote hapa za katani ambazo ukizitumia zikiisha muda wake zinaoza, kuliko kuwa na viwanda vinatengeneza nyuzi za plastiki au tunaingiza nyuzi za plastiki kutoka nje, halafu inakuwa kama vile eneo la kutupia takataka kwa ndo Tanzania. Hilo jambo hatutakubaliana nalo.
Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akaeleza namna ambavyo wizara yake imejipanga kutekeleza mikakati iliyowekwa ili kukuza zao hilo la mkonge.
Kuhakikisha kwamba wawekezaji wakubwa hawa changamoto wanazokabiliana nazo tuweze kuwa sehemu ya safari yao ya kuweza kupunguza hizo changamoto, kuhakikisha ajira zinapatikana.
Lakini najua tuna wawekezaji wengine walichukua mashamba haya toka mwaka 1970, hawalimi, imebaki pori, tunanyang'anya.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.